Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala arahibu anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Amma kwa hakika shukrani zote na sifa njema kwa ukamilifu wake zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani kubwa mapenzi fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisani kubwa kateremshia sisi kitabu kwa mwongozo katika maisha yetu, na katika kitabu hichi Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea makusudio mbalimbali ya kuumbwa kwetu na nini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwa wale ambao watakuamini ni itakuwa mwisho wao, na wale ambao pia watakwenda kinyume. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza halali na haramu, na pia Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza umuhimu wa mila, na pia Allah subhanahu wa ta'ala akatuchagulia mila kwamba na sisi Waislamu tuwe na mila zetu, na hii inatambulika ulimwengu mzima, kuna mila za Kiislamu, na hii mila hii ama mila hii za Kiislamu inafahamika kama mila ya Ibrahim alayhi salam. Na tukasema ili sisi tufahamu Uislamu, basi bila shaka lazima tuifahamu mila ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam, na ni kiumbe pekee Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu aliweka mazungumzo ama baina yake yeye na mzazi wake, wazazi wake, ama baina yeye na jamii yake, ama baina yeye na kiongozi, ama baina yeye na familia yake, kwamba Allah kaonyesha mahusiano yake Nabii Ibrahim na viumbe ama ni wale ambao wanamzunguka mbalimbali. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka sasa hivi katufikisha, tunaangalia kwanza Nabii Ibrahim alipoanza kukulia vipi, yeye mahusiano yako na mzazi wake alivyokuwa. Na tukasema kwamba hii ni kawaida kwamba baba ndiye anayekuwa yeye kiongozi wa familia, yeye ndo anakuwa ndio mwenye kuelekeza nini cha kufanya katika nyumba, na yeye ndo anakuwa kioo cha watoto. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam halikadhalika na wazazi, na kamkuta mzazi wake naye kwamba anaabudu katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuletea ushahidi, ambao yumo katika shirki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika kitabu chake, idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. E babangu, pale Nabii Ibrahim alipoambia, e babangu, vipi unakiabudu kile ambao kwanza hakisikii, unachokiomba kwamba wewe unamuomba lakini hakusikii tena wala haoni vile unavyomnyenyekea ukapiga magoti kwamba ukamwelekea yeye, pia haoni tena, hana manufaa kwa kweli kwa jambo lote, yani hana manufaa, hawezi kukunufaisha kwa kitu chochote. Kwa hiyo la kumwambia hivyo, akaambia ya abati, babangu, inni kad jaani min alilmi, hakika mimi imenifikia ilmu ma lam yatika, wala ambayo elimu yenyewe we baba haijakufikia, kwamba hili we ndio babangu, we ndio wewe ndio sababu mimi kuzaliwa kupitia kwako, lakini mimi Allah akanipa ilmu, ama mimi imenifikia ilmu ambayo wewe elimu hiyo huna. Kwa hiyo fatabini, basi babangu nifuate mimi, ahdika sirata sawia, mimi nitakuongoza katika njia iliyokuwa sawa. Kwamba baba, hiyo njia unaokwenda ama hilo unalofanya hilo haliko sawa, haliko sahihi, lakini mimi nitakuonesha njia sahihi. Njia hii baba, mimi nina elimu nayo, na kwa hiyo ikiwa baba utanifuata mimi, basi bila shaka nitakuonesha njia iliyokuwa sawa. Ya abati inni ya abati la taabudu shaitani, baba, kwa njia unaofanya wewe unamtii shetani, kwa sababu inna shaitana kana lirrahmani asiya. Fahamu babangu kwamba hakika huyu shetani yeye wa mwingi wa rehma, yeye amemwasi, ama yeye amemwasi mwingi wa rehma. Kwa hiyo baba, hichi ambacho unakifanya wewe kinakwenda kinyume na elimu uliyoipokea mimi. Ipi? Kwamba mimi nimeambiwa mimi nisimwabudu mwingine isipokuwa ya Allah, na hicho unachokiabudu wewe bila shaka unafata njia ya shetani, na hakika shetani yeye kamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ya bati inni akhafu, mimi baba yangu nahofia an yamassaka na adhabu min arrahman, Juu ya wewe kukufikia adhabu kutoka kwa mwingi wa rehema. Fatakuna lishaitani walia, na ukawa kwamba shetani ndio mwenzio, ndio mwenza wako. Hili mimi nalihofia. Kwa hiyo babangu, nisifate mimi, nisikize mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi nakwambia yako mapenzi makubwa. Kwa nini? Kwa sababu nahofia mwisho wake utakuwa mwema. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, baada ya Nabii Ibrahim kuongelea babake kwa mapenzi makubwa, kutaka kumuonesha babake njia na kumfahamisha kwamba haya hasemi tu kwamba yeye kwamba anakurupua tu, ni ilmu aliyokuwa nayo. Basi babake akasema, qala arahibu anta an alihati ya Ibrahim, ewe Ibrahim, kwani kwa hiyo wewe unaichukia miungu yangu? Babake, na hii ndo kawaida baba mtu anapoomba kitu na mtoto, mara nyingi wazee sisi tunakuwa kwamba sisi, wewe utatuambia mimi nini? Sasa babake amwambia, qala arahibu anta an alihati ya Ibrahim. Babake akasema, arahibu, unaichukia Ibrahim miungu yangu, unaichukia miungu yangu. La in lam tantahi, kama utoacha, rajumannaka, basi nitakupiga mawe. Wahjurni malia, kaa mbali na mimi, tokelea mbali hapa. Hii ni kuonesha maisha, mahusiano baina ya mtoto na mzee yanakuwa na misukosuko. Ni aghlabu sana kusikia wazee kuitikia wito wa watoto pale wanapojaribu kuonesha njia iliyokuwa sawa. Huu ndio mwenendo ulipo wazee karibia wote katika ulimwengu, ni wachache mno wakakubali kwamba huyu mwanangu ana elimu, mwanangu kapatia, kwa hiyo mimi nimfuate mwanangu. La, mara nyingi sana wazee wao huwa wanakwenda kinyume. Nabii Ibrahim alikadhalika babake, japokuwa Nabii Ibrahim kamjengea hoja, baba, hicho ambacho unakiabudu ukiangalie, basi baba hichi kinakusikia we baba, basi kinakuona. Okay, basi baba kina manufaa chochote na wewe hichi? Japokuwa kwanza akajenga hoja kiakili kwamba akataka babake aangalie lile ambalo yeye analosema, lakini hili halikusaidia kitu. Na mwisho baba mtu alichokiongelea ni kile kicho katika moyo wake, nini ya Ibrahimu, vipi unachukia miungu yangu Ibrahim? Na baada hapo kilichofuata ni baba hakutaka masala ya kuhoji na kuuliza, isipokuwa kutumia ile nguvu ya ubaba, na akasema nini? Basi ukiendelea basi mimi nitakupiga mawe, nitakupiga mawe. Kwa hiyo kutokana hivyo, tokelea mbali hapa, toka hapa. Akamfukuzia mbali Nabii Ibrahim alayhi salam. Hii ni kuonesha mara nyingi sana au karibu si a, ni aghlabu sana kumwona mzazi akawa anamsikiza mtoto wake, hata akijua mtoto kiasi gani, madhali yeye akilifanya jambo lilokuwa sio sawa, basi katika watu wote mtu wa mwisho kabisa kumsikiza atakuwa ni mtoto wake. Nabii Ibrahim alikadhalika haya amemkuta mahusiano yake na babake hayakuwa mazuri, kwa sababu Nabii Ibrahim alikuwa akitaka kumuonyesha mtoto wake katika njia ya haki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza majibu ya babake, Allah pia akaeleza jambo hili kwamba ni jambo ambalo sisi wote tunatakiwa tufanye tafakur. Ikiwa mimi mzee, Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyoona elimu niliyoipata kwa uchache niliokuwa nayo, inawezekana mwanangu akasoma na akapata elimu akajua zaidi, na baada ya kujua zaidi akaja kufahamu kwamba kuna mambo mimi mzazi nilikuwa nikiyafanya, sengine sio hayapa kwa mujibu wa sheria, ni mambo ambayo sisi wenyewe tumeyazusha tu, tena yanakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mimi kija mtoto wangu kuja kuniambia, basi mimi kwa sababu ni baba tu nasema toka hapa, nakupiga mikwaju. Inakuwa sasa yani mahusiano yanavunjika, mahusiano mazuri baina ya mtoto na mzazi wake, kwa sababu tu kwamba ule mtoto anataka kumuonesha babake katika njia iliyokuwa ya sawa. Huu Uislamu unakwenda kwenye ilmu, Allah akasimamisha katika ilmu, na kila mmoja na ilmu vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyompa. Kwa hiyo haijalishi nani mkubwa mdogo, nani mwenye umri, swali linaloongelewa ni jambo gani lile linaloongelewa, je, lina ilmu? Ikiwa basi yule mwenye kuongea anaongea kwa ilmu, basi ana haki ya kufuatwa, hata akiwa ndio mdogo wetu, hataki kiasi kwamba huyu ni mdogo katika sisi, lakini madhali ana ilmu na anaongelea jambo kwa ilmu, basi ni wajibu sisi kutii. Umri sio kitu kuzaa kwamba wewe umekuja mwanzo, wewe mwanangu, wewe mtoto wangu, wewe mjukuu wangu, wewe mtoto wa mia yangu, wewe nani yangu, mimi babu yako. La, katika Uislamu hakuna hivyo. Kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala anasema la takfu ma laysa laka bihi ilmu, wala msilindie jambo bila ilmu. Kwa hiyo kama mtu ana ilmu basi ni haki, hakuangalii umri, hakuangalia wewe nani, mimi nani, nachoangaliwa hili linaloongelewa lina ilmu, basi kama lina ilmu basi tuna wajibu kufata. Baba kwa mtoto wake heshima na adabu ziko pale pale, lakini inapokuja katika masuala ya haki, hapo hatuangalii tena baba au tunaangalia tena huyu mama Ama huyu babu ama huyu ndo mzee. La, kinachoangaliwa ni ilmu. Kama ilmu inaongelea haki, basi yule mwenye kuongelea haki anafaa kutiwa. Huyu ndo Uislamu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tukule pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.